Anasema Imamu Jalaluddin Suyuti, uququl walidaini, kuwafanyia uasi wazazi wawili, kuwafanyia uasi, kuwafanyia kejeli na maovu na machafu wazazi wawili. Qur'ani sisi imetuambia baada ya amri ya kumwabudu Allah, jambo la pili, wabil walidaini ihsana, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyie wema, wote wema mzuri wote, wa maneno, wa nguo, wa vitendo, yani chochote, muda wako ni wema, wafanyie wema wazazi wawili. Ndani wazazi wawili Allah subhana pia kupitia maneno ya Mtume SAW sallam akapandisha madaraja baina ya wazazi wawili. Nani mbora zaidi? Akatamkwa ummuk. Nani nimfanyie urafiki na ukaribu zaidi? Ummuk. Thumma ummuk. Mwisho nafasi ya nne Allah akasema, Mtume akasema thumma abuk, kisha baba yako. Lakini kwenye jambo la ihsan Allah anasema wabil walidaini ihsan, kwa wote wawili wafanyie ihsan. Lakini wema utakaotakiwa kuwafanyia ni wema uliokuwa tahta mijhariddin, ukiwa chini ya usimamizi na uangalizi wa sheria ya dini. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'ruf, wakikulazimisha unishirikishe mimi, unifanyie ushirikina, uniasi mimi Allah subhana, hakuna kuwatii wazazi hao wawili. Lakini zingatia, kaa nao kwenye hii dunia bil maarufi, kwa wema. Bado wema uko pale pale, uko vile vile, wa kuwatembelea, wa kuwaona, uko vile vile, na makosa yao na madhambi yao wanayoyafanya na machafu mbalimbali wanayoyafanya, unayoyaona na usiyoyaona, lakini jambo la ihsani liko pale pale. Wawe makafiri, ihsani iko pale pale. Wawe ni Waislamu, ihsani iko pale pale. Wawe ni Waislamu mafusak, waovu, wema uko pale pale. Sasa hawa wazazi wawili hawa, ikatokea wewe mtoto kijana uliyekuwa sasa ukaanza kuwafanyia uquq, kuwafanyia uovu, kuwafanyia uchafu, kuwasingizia katika heshima zao, kuwakosea adabu, kuto kuwaamini tena, ukafikia kuwadharau na mengineo mengi kabisa katika uquq. Hiyo ni sababu inayokuzuia wewe kupata husnul khatima, kupata mwisho uliokuwa mwema. Kawa kila saa unawabeza, sema tu maneno mabaya mabaya wazazi, sema hivi kadha wa kadha, fikia mpaka unawasukuma wakati mwingine mwaka mzima, miaka mitatu minne, huna mawasiliano baba yako na mama yako, kisa wao waliachana na baba yangu, waliachana na mama yangu, sio waliachana na nani. Wote hao ukawafanyia hijra, ukawahama, kisa tu kulitokea baina ya wewe na wao au kwa wao jambo fulani, ukawahama. Hiyo ni uquq. Na ndio maana katika hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna komama anasema, ilzam rijlaiha fathammal janna, lazimiana na miguu yake mama. Nenda kwenye miguu ya mama chini pale kuna pepo. Ilzam rijlaiha fathammal janna, pale kuna pepo pale. Maana akishikilia katika wema kwa wazazi wako wawili, jikusuru, jiumize, jibane, haribu ya kwako, lakini ya kwao yapite. Ukifanya hayo utapata mwisho uliokuwa mzuri, kwa sababu fathamma aljanna, kuna pepo hapo. Lakini ukafanya kinyume chake, sasa ukawa ndio mtu wa safari usioisha na safari, wewe ndio busy kila siku busy, simu inapigwa na mzazi, wewe huna habari nayo. Mzazi anakujulia hali, wewe huna habari. Anakutaka kwenye jambo fulani, wewe huna habari. Oh, mimi nasoma, mimi nafanyaje? Hakuna ushauri wote unaotoa, wala rai, wala kuomba msamaha hauna. Basi jua tu, ikiwa mauti utakuangukia ukiwa na hiyo hali, umekufa hali ya kuwa una suul khatima.